Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Halo, karibu. Kuna baadhi ya wajasiriamali wameanzisha biashara mpya bila kuhakikisha kuwa wamefanya matayarisho ya kutosha. Unapoanzisha biashara mpya, ni lazima ufahamu kuwa unakwenda kufanya biashara kwenye soko la biashara uliochagua. Kuna masoko ya biashara kama vile soko la duka au saluni, migahawa, unga wa sembe, soko la vinywaji na kadhalika. Kwenye kila soko kuna wadau na washiriki mbalimbali. Kwa hiyo ni muhimu ucheze karata zako vizuri ili uweze kufanikiwa katika biashara yako. Unapojipanga kuanzisha biashara mpya, ni muhimu kwako kutengeneza business plan ambayo itakuwa ni mwongozo katika harakati zako za kuanzisha biashara mpya. Sehemu moja muhimu katika business plan ni ile inayohusu uchambuzi wa soko, ambayo kwa Kiingereza inaitwa ni market analysis. Hii sehemu inaonyesha ufahamu wako kuhusu soko la biashara unaotaka kuanzisha na umuhimu wake katika mtazamo wa kifedha. Sasa hebu tuangalie uchambuzi wa soko la biashara. Uchambuzi wa soko la biashara ni tathmini ya ubora wa soko la biashara. Tathmini ya soko la biashara huangalia ukubwa wa soko na thamani yake, wateja mbalimbali walioko kwenye soko, taratibu za ununuzi, ushindani na mazingira ya ufanyaji biashara kwa kuangalia vikwazo mbalimbali vya ufanyaji biashara. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kuchambua soko la biashara. Uchambuzi wa soko la biashara umegawanyika katika sehemu kuu sita. Namba 1 ni wateja wa soko. Sehemu hii inahusu uchambuzi wa wateja watarajiwa katika hilo soko lako. Hapa tunaangalia wasifu wa wateja kama vile jinsia yao, umri wao, elimu, kipato chao, matarajio yao, burudani zao na kadhalika. Pia hufanya tathmini ya ukubwa wa soko kwa kuangalia idadi ya wateja na thamani ya soko. Namba 2 ni soko linalolengwa. Soko linalolengwa linahusisha wateja watarajiwa. Ni muhimu kufahamu mgawanyo wa wateja ndani ya soko, matakwa ya wateja na mambo yanayovutia wateja. Namba 3 ni matakwa ya soko. Sehemu hii ni muhimu sana kwenye uchunguzi wa soko. Hapa ndiyo sehemu ambayo unatakiwa kuonesha uelewa wako wa soko. Inabidi ufahamu sababu zinazosababisha wateja kununua bidhaa au huduma. Ni vizuri ufahamu mambo yafuatayo kuhusu wateja. Wapi waliko wateja? Unaweza kuwapata wapi au vipi? Utatumia njia gani ya kuwapata? Unafahamu matakwa ya wateja? Na je, unaweza kutosheleza matakwa ya wateja? Ushindani ndani ya soko. Sehemu hii unatakiwa kutafakari ushindani ambao utakumbana nao katika soko wakati unafanya biashara. Inabidi ueleze nafasi ya wapinzani ndani ya soko, ukiangalia uwezo wao na mapungufu yao. Mkazo hapa ni kuangalia mapungufu ya wapinzani na kuweka mikakati ya kutumia mapungufu yao ili uweze kuwashinda. Namba 5 ni vizuizi vya kufanya biashara. Sehemu hii Inahusu kupata majibu ya maswali mawili kama ifuatavyo. Swali la kwanza, kitu gani kinazuia mtu yeyote kufungua duka, kwa mfano mbele ya duka lako, na afanikiwe kuchukua nusu ya wateja wako? Namba 2, ni kitu gani kinakupa imani kuwa unaweza kufanikiwa kufungua biashara kama vile ya duka katika soko la duka? Mifano ya vizuizi vya kufanya biashara ni kama ifuatavyo: mtaji mkubwa unaohitajika kuanzisha biashara, teknolojia ambayo sio rahisi kuipata au ambayo ni ghali sana, gharama kubwa inayohitajika kuweza kufanya ufahamike ndani ya soko, utoaji wa leseni na vibali, upatikanaji wa rasilimali hadimu na pia upatikanaji wa eneo la kufanya biashara. Namba 6 ni kanuni za kufanya biashara. Sehemu hii inabidi uzitaje kanuni mbalimbali zilizowekwa za kufanya biashara ndani ya soko na hatua gani utachukua kukabiliana na hizo kanuni na kufanikiwa. Ninafahamu mambo yaliyoonyeshwa kwenye video hii sio rahisi kuyatekeleza. Niandikie kupitia email address yangu ambayo ipo mwisho wa hii video nikufahamishe jinsi ya kufanya uchambuzi wa soko la biashara. Vile vile nakukaribisha kujiunga na Tan Business WhatsApp group ambayo namba yake inaonekana kwenye video kwa ajili ya kupata elimu ya ujasiriamali. Asante kwa kunisikiliza.